Kwa ajili ya kukwamisha shughuli za maendeleo na tutawapeleka mahakamani. Kama wewe hutaki mambo ya elimu na una uvivu wako, tafuta mkoa mwingine, lakini sio mkoa huu. Na ule ubishi wa hovyo hovyo hatuutaki hapa. Na tabia wenye viti kipindi hiki mmeona mwaka huu kuna uchaguzi, kwa hiyo mnakaa legelege, halafu maendeleo yaendi, hamtafika hata kwenye uchaguzi wenyewe. Na tutaangalia kama unatoka si Chama cha Mapinduzi au unatoka chama gani. Kama unatoka CCM, basi kazi yako ni kuhamasisha pia na maendeleo.
Wakaibua tena mgogoro. Yaani kila ikifika wakati wa maendeleo wanaibua tena migogoro. Wakiona viongozi wamekuja
Lakini bila kujali nafasi zao, awe ni mwenyekiti wa kijiji, awe ni mtendaji, awe ni wa kitongoji. Hatuwezi kukubali watu wamefaulu wanashindwa kwenda shule. Serikali inatoa bilioni zisizopungua 23 kwa mwaka kwa ajili ya elimu bure. Wananchi kushiriki shughuli za kujenga darasa tu na yenyewe pia ni shida. Alafu mwenyekiti unaambiwa unasema unashangaa shangaa. Mtu mzima unashangaa nini wakati ni shughuli jambo serious hili bwana. Tabia ya kugombea uwenyekiti, wewe kwanza umetoka wapi? Ni chama gani? CCM ndio inapinga shughuli za maendeleo.